Ikiwa ni tarehe 1 Oktoba kila mwaka ni siku ya wazee duniani, wanahabari wanawake mkoa wa Njombe wamejumuika na wazee mbalimbali wa mkoa huo ili kuadhimisha siku ya wazee duniani. Katika hafla hiyo ambayo imeandaliwa na wanahabari wanawake mkoa wa Njombe, mgeni rasmi Beatrice Marekera ambaye ni mwenyekiti wa UWT wilayani Njombe amezungumza na wazee hao ili kuadhimisha siku ya wazee duniani, ikiwa ni kuenzi mafanikio ambayo waliyatengeneza wakiwa vijana kwa kulitumikia vema taifa la Tanzania.
Ya Njombe, ninaitwa Beatrice Malekela, Semalekela kutoka pale Lupembe, na mimi ni mzee mtarajiwa. Kwa hiyo ninafurahi sana kuwaona wazee wangu kwamba tumekutana siku ya leo hapa kwa ajili ya kuongea machache ili muweze pia kuzitambua haki zenu kama walivyosema waandishi wa habari na kama walivyosema mwenyekiti wa baraza la wazee mkoa wa Njombe kwamba hapa sasa tutatambua haki zetu ili tufahamu namna gani zitaweza kutatuliwa. Kipekee, kabla sijaendelea sana, ninaomba nimpongeze Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anayeongoza serikali ya awamu ya sita kwa kuweza kuwatambua wazee. Ndugu zangu, wanawake wenzangu, wazee wenzangu, pamoja na akina baba ambao nao wamekuja kuungana pamoja na sisi pamoja na wanahabari, niseme tu sera ya wazee ambayo ilianzishwa mwaka 2003 ni pamoja na kuwatambua wazee. Ni pamoja na kuwatambua wazee. Baada ya hapo wazee wale wasimamiwe sasa na mabaraza ya wazee. Tunaye mwenyekiti wa baraza la wazee kama alivyojitambulisha. Lakini sasa niseme tu serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeweza kuwatambua wazee katika mikoa yote, ambapo kwa mkoa wa Njombe tuna jumla ya wazee 39,768. Tuna jumla ya wazee 39,768 kwa mkoa wa Njombe, ambapo sasa kati yao sasa kama alivyosema Mheshimiwa Rais alivyokuwa anazungumza na wazee kuhusu wazee hawa kuwa na vitambulisho, kati ya wazee hao 39,768 wazee 1317 wana vitambulisho vya huduma ya msamaha wa matibabu kwa mkoa wa Njombe. Makofi mengi sana kwa serikali. Ninaamini hata wazee walioko hapa pia wanavyo vitambulisho, tutafanya tathmini baadaye. Katika wazee hao kwa halmashauri ya mji Njombe hapa tulipo tuna jumla ya wazee 6583 na wazee waliopatiwa vitambulisho ni wazee 1290, ambao kati yetu hapa lazima kuna wengine pia wamepata vitambulisho, tutafanya tathmini baadaye. Kwa halmashauri ya wilaya ya Njombe tuna jumla ya wazee 5957. Kati ya hao wazee 920 wana vitambulisho vya kupatiwa matibabu bure. Hii yote imefanywa na juhudi za Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu mpendwa wa awamu ya sita. Wazee oye! Wazee oye! Mama Samia oye! Nani kama Mama Samia? Hakuna anayeweza kama Mama Samia. Kila akisimama lazima wazungumzie wanawake, kila akisimama lazima wazungumzie wazee. Ndugu zangu, wazee wenzangu, niseme tu kikubwa sasa ambacho na Mheshimiwa Rais aliweza kuhamasisha, na kwa wale wengine wanasikia, na kwa wanahabari ambao mmetuandalia tukio hili siku ya leo, kwa sababu ninyi ni wanahabari, mnaweza kwenda kuwaambia na watu wengine habari za wazee. Tunapofika hospitali, wazee hawa tayari wana vitambulisho kama alivyosema mwenyekiti wa baraza la wazee. Unakuta mwingine amekaa hasimami, anamwangalia mzee, mzee naye anakuja amesimama na kijana amekaa. Ndugu zangu, tukumbuke kauli mbiu ya wazee mwaka huu inasema kila mtu ana wakati wake, uzee si ajali. Uzee si ajali, kila mtu ana wakati wake. Uongo wazee wenzangu?
Kila mtu ana wakati wake. Uzee utafika kama alivyosema mwenyekiti wa baraza la wazee, kila mtu ataufikia uzee. Kwa hiyo niombe basi, tutakapokuwa katika vituo vya kutolea huduma za afya, mzee akifika tuhamasishe vijana wasimame ili wampishe mzee. Si mmeona kule tunapoenda kwenye vituo vya kutolea huduma za afya wamesema mpishe mzee, si ndio jamani? Ampishe mzee ili mzee aweze kutibiwa, tuendane na sera ya mwaka 2003. Lakini hamasa kuhusiana na wazee hawa kujiunga kwenye mfuko wa bima, kujiunga kwenye mfuko wa bima ya afya inaitwa CHF. Wazee wenzangu, mnazo bima za afya? Ehe, kwa hiyo tunahamasisha wazee nyie mjiunge na mfuko wa bima za afya iliyoboreshwa 30,000 ambayo ni ya bei rahisi kabisa, inatumika kwenye jamii, si ndio jamani? Kwa hiyo tunawahamasisha mjiunge kwa ajili ya kujikinga. Sasa unaona mfuko huu ni wa watu wa hali ya chini na inatambulika kwa jamii, wanajamii wengi wanatumia. Kwa hiyo wazee wenzangu, mkifika kule tukijiunga na ile bima ya afya 30,000 itatusaidia pale unapoona kidogo kamgongo kanauma, ukienda unapata matibabu, si ndio? Unapata matibabu. Bima ya afya hii ni 30,000 iliyoboreshwa na ni ya bei rahisi na kwenye jamii wanaitumia. Kitu kingine mnatakiwa, kitu kingine wazee wangu ambacho tunatakiwa tukitambue, tunatakiwa tuangalie sasa mfuko ule wa TASAF. Kwenye mfuko ule wa TASAF wangapi wameunganishwa kwenye mfuko wa TASAF? Ninaamini kuna wazee wameunganishwa kwenye mfuko wa TASAF. Kuna wazee wameunganishwa kwenye mfuko ule wa TASAF. Kwenye ule mfuko wa TASAF ninaamini kabisa kama mmeunganishwa, lakini kama hamjaunganishwa kwa awamu nyingine ndo sasa wanaendelea kuandikisha. Mkiunganishwa kwenye mfuko wa TASAF kuna fedha ile ambayo huwa inatolewa ambayo mzee anapewa. Natamani sana wazee wangu kupitia ile fedha ile, ninatamani wengine ile fedha wakaitumie kwa ajili ya kununua mifugo. Unaweza ukanunua tukuku, unaweza ukanunua nini, unaweza ukaanzisha chochote kile utakachokiona ili kuinua uchumi. Ninaamini mna wategemezi, uongo kweli? Mna wategemezi wanaowategemea. Kwa hiyo ukiunganishwa kwenye mfuko ule wa TASAF, pesa ile utakayopata itumie kwa ajili ya mfugo. Unaanzisha mfugo wako. Ukianzisha mfugo wako utaweza kupata bima ya afya. Ukipata bima ya afya, mara nyingine kwenye matibabu unaenda. Umeona jamani eh? Kwa hiyo itatusaidia. Kwa hiyo niwahamasishe, ninaamini kabisa watawafikia. Kwa hiyo pesa ile mtakayopata itawasaidia kwenye ufugaji, kwa mfano kuku, ili kuinua kaya na kuwasaidia wale wategemezi ambao mnakaa nao. Lakini mtaweza kutumia vile vile.
Kuna wengine wana fimbo, wengine hawana fimbo. Kwa hiyo tunatofautiana. Sasa tukipata taarifa zote hizi, Mheshimiwa Mwenyekiti, hata wakija watu wa misaada mbalimbali, sasa tutasema tunataka watu wa namna fulani, tutakuwa tayari tuna data. Kwa hiyo naahidi kwamba baadaye tutakuwa na data za wazee wote na kila mmoja, na anayeishi peke yake na ambaye wanaishi wawili, wale ambao wametelekezewa wajukuu na nini, taarifa zote tutakuwa nazo, ili kama kuna msaada wakisema leo tunahitaji wazee wa namna fulani, sisi tunajua wako wapi. Matatizo ya wazee ni mengi, nafikiri hatuna haja ya kuyataja sana. Ni pamoja na hayo ya afya, matibabu. Kama kuna mzee ambaye hana barua au sijui kitambulisho cha kutibiwa hospitali bure, basi mkawakumbushe wale watendaji wa vijiji na kata huko mnakotoka kwamba mbona wamezungumzia sisi wazee tunatibiwa bure, ni agizo la serikali. Kwa hiyo hizo ni haki zenu, lakini mkachanje, ingawa siwalazimishi, lakini ni hiari, lakini nawaambia faida zake ni nyingi, kama rais anavyosema kwamba hata madhara ukipatwa na ule ugonjwa, maana sio kwamba hutapata, ukipata hudhuriki zaidi kama yule ambaye hajachanja. Kwa hiyo tukachanje, tuwaambie na wenzetu ni salama kabisa hiyo chanjo. Na nilikuwa nafikiri mkachanje hii kabla haija expire, hii Johnson and Johnson ambayo Uzuri wake pia unachanja mara moja, ni dozi moja. Hizi nyingine zitakazokuja ni mara mbili, mara tatu. Unachanja baada ya wiki moja, baada ya wiki mbili unachanja tena, unachanja tena. Lakini hii Johnson and Johnson ni dozi moja. Kwa naomba mkawaambie na wenzenu. Baada ya kusema hayo, nitawatakia tena safari njema kule mlikotoka, maana hatufahamiani, tumekutana hapa na mimi.
Mimi sijifichi mbele na mbwio. Wale wa vijana wakipata hela wanaenda nazo vilabuni. Hawajui kwamba kuna kula, kuna mzee, kuna kwenda hospitali, wanajua kwamba yeye ni kula pombe na kulala. Hawakumbuki kwamba kuna maisha ya kwenda mbele hospitali, hapana. Akiugua ujue wewe mzee kumuuguza huyo. Pia wasimame imara kujilea, sisi tulichoka tawaleaje? Kwa umri huu silimi. Nikilima napanda nani ni mbolea, siwezi kununua 100,000 mfuko. Napata wapi hela za kununua mbolea mfuko mmoja? Na hii mkikaa muongelee, muende vilabuni, watu wanakunywa wanalea wa vijana, wasifanye kazi ya kuleta hela nyumbani. Wanatuachia watoto tulee sisi. Na mimi siwezi kukataa mtoto alioletwa. Kazi yangu ni kulea. Lakini sasa nyinyi mwaonye wenzenu, usema vilabuni mpunguzeni. Kumbukeni nyumbani kuna kuumwa. Utaenda nani nikoni? Hata hapa dispensi ukienda anasema toa.
Mimi ninaitwa Barton Simon Mhapu, ninatokea jimbo la Makambako, kata ya Lyamkena. Kwa kweli siku hii ya leo ya tarehe 1 mwezi wa 10, kwanza nimefurahi sana kupewa nafasi ya kuja kushiriki kwenye sherehe hii ya watu ya wazee. Yaani nimefurahi sana kwanza, nimefurahi sana. Hajawahi kutokea kitu, nimefurahi sana. Mambo yanayotokea hapa ni msingi mkubwa sana kupewa elimu, hasa sana sisi wazee, ili kutuendeleza mpaka mahali tutakapokuwa tumefika.
Mimi ni Sofia Isa, ni mwandishi wa habari lakini pia ni mtangazaji wa Kings FM Radio mkoa wa Njombe. Lakini pia kuna wazee ambao watoto wao wamewatelekeza kule, wamewaacha na wao wameenda mjini na hawawajali tena wazee, hawawapi kitu chochote. Lakini kitu kikubwa zaidi ni zile imani potofu za kishirikina ambazo hawa watoto sasa wakishakuwa wakubwa wameenda wamekaa huko mjini, baada ya maisha yao kuwa ni magumu, wanaenda kwa waganga wa jadi ambapo wanaenda kupiga ramli na kufika kule, basi wale waganga wanawaambia kwamba wazazi wako ni wachawi, wanakuroga. Na hiyo ndio sababu kubwa ambayo imewafanya wazee wengi kuweza kutelekezwa na watoto wao. Sasa wanawake wanahabari, tukaona tuunde jumuiya ambayo tutayafanya kitu Oktoba mosi ya mwaka 2021, ambapo ni maadhimisho ya siku ya wazee duniani.
Mimi naitwa Elizabeth Kilindi, ni kaimu katibu wa Umoja wa Wanawake mkoa wa Njombe. Mimi nafikiri kwa sababu wanahabari ni jamii, jamii ni wanahabari. Sasa wanahabari wote, sio wanawake tu, tuinuke sasa, tuamke usingizini, tufanye mambo ya kijamii kwa kuwasaidia wenye mahitaji wote, sio wazee tu. Kuna walemavu, kuna watoto waliotelekezwa, kuna yatima. Kwa hiyo tunaweza tukaamua tunajikita wapi katika kusaidia nini, kwa sababu sisi tunafahamiana na wadau, wadau wengi wanatuamini sisi. Kwa hiyo tunapowafikishia wazo, tukawaambia sisi waandishi wa habari tunataka kufanya jambo fulani, huwa support ipo kwa 100%. Mimi nafikiri sawa, wanahabari ni kubadilika, tufanye yale ambayo tunatakiwa kufanya kwenye jamii zetu.
Hapa kwa niaba ya mkurugenzi wa kampuni ya kuzalisha nguzo za umeme ya Qwihaya. Qwihaya wameungana na waandishi wa habari leo wa mkoa wa Njombe kwa ajili ya kuwasaidia hawa wazee. Qwihaya anaamini uzee ni hazina, na kampuni hii imewekeza kwa kiasi kikubwa hapa Njombe. Kampuni ya Qwihaya inazalisha za nguzo za umeme iko pale Mtwango, na ajira kubwa imetoka kwa vijana, lakini haijasahau hekima za wazee. Kwa hiyo tumekuja, tumesaidia na sisi tumechangia kiasi chochote kilichopo, na tunaendelea kuwatia moyo wanahabari wa Njombe. Basi tuendelea kufanya nao kazi kama kawaida, wasiwasahau wazee, waendelee kupata urithi kutoka kwa wazee. Kwa hiyo Qwihaya anawapa hongera sana watu wa Njombe na anaendelea kuungana na wenyewe katika kufanya kazi zao. Habari wa mkoa wa Njombe. Njombe ndio wameanzisha hichi kitu cha kuwathamini wazee. Leo ni tarehe 1 mwezi wa 10. Sijui kama kuna akina nani wengine ambao wamekumbuka kwamba kuna kundi la wazee. Wazee ni watu ambao wanahitaji msaada mkubwa sana. Walishafanya kazi, walishalitumikia taifa letu, walishaongeza uchumi wa nchi yetu. Sasa hivi wamezeeka, wamekaa huko nyumbani.
Wengine wanashindwa kupata matibabu, wengine wanakosa chakula, wengine wapo huko na wengine wamekimbiwa na watoto wao, watoto wao wameenda mikoani, wameenda miji mikubwa kufanya kazi, na wakati mwingine wanasahau kabisa kama wameacha hazina huko nyumbani. Kwa hiyo waandishi wa habari wanawake wa mkoa wa Njombe wamefanya hichi kitu kama mfano tu kuwafundisha watu wengine maeneo kokote kwamba sio leo tarehe 1 ndio itumike kwa ajili ya kuwaenzi au kutoa misaada kwa wazee. Wafanye hicho kitu kila siku, wawasikilize wazee, wawasaidie na wawape zile huduma za msingi sana. Lakini pia ni wakati ambao pia na serikali tunaikumbusha kwenye yale mahitaji ya muhimu ambayo imekuwa ikiahidi, basi ni wakati mzuri wa kuwafanyia wazee. Na wote tumewasikia wazee wana mahitaji ambayo ni makubwa sana. Kwa hiyo walichofanya waandishi wa habari wa mkoa wa Njombe ni mfano wa kuigwa na wanahabari wengine wote, na kwa wanahabari wengine sasa, wasio wanawake au wanahabari wengine wanaume, hawa wazee ni hazina ambayo inapotea. Wanazo simulizi nzuri sana za zamani, na sisi wakati tunakuwa wazee walikuwa wanakaa na sisi wanatusimulia. Hizi simulizi zitapotea. Sasa hivi tuna teknolojia, tunaweza tukahifadhi simulizi zikaja kusaidia vizazi vijavyo. Sasa hivi tunasikiliza historia tu kwa kusoma na kwa kuambiwa, hatuna uhakika kama ni kweli, lakini tukiendelea kuhifadhi simulizi za hawa wazee kabla hawajafikia labda kikomo cha maisha yao, itasaidia sana wajukuu zetu sisi na baadaye. Kwa hiyo wanahabari, ni wakati wa kutunza simulizi za hawa wazee, tukae nao, tuwafurahie, lakini pia tuwasaidie ili Mungu aendelee kubariki kazi zetu.
Naitwa Petro Mahanza, afisa ustawi halmashauri ya mji Njombe, ambao tumeshawatengenezea hivyo vitambulisho vya matibabu. Tunaendelea kwa kutengeneza vitambulisho hivi vya matibabu kadiri ambavyo halmashauri inaweza kupata bajeti ya kuweza kutengeneza, kwa sababu kutengeneza vitambulisho hivi ni gharama. Kwa hiyo nikuhakikishie ndugu mtangazaji kwamba tunaendelea kutatua changamoto hii ya vitambulisho hasa katika halmashauri ya mji ya Njombe kadiri ambavyo tunaweza kuwezeshwa na mkurugenzi wetu. Tuhakikishe kwamba wazee wote halmashauri ya mji Njombe wameweza kupata vitambulisho na watatibiwa kuanzia zahanati, kituo cha afya mpaka hospitali ya mji Kibena, kwa kulingana na uzio wa maeneo yetu ya halmashauri ya mji.